Mungu nakushukuru kwa kunipa afya njema, ndiyo maana nakuabudu usiku na mchana. Kwanza una huruma kwa waja wako, ndiyo maana.
Ah.
Aha!
Baba mkwe.
Ehe, karibu bwana, karibu sana, karibuni, karibuni sana.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu sana Mama Tabia, Mama Tabia, hebu njoo mara moja, kuna ugeni hapa.
Kwema kabisa. Ah, jambo zuri.
Hey, kina bibi hapa.
Ukuta hapo nje.
Watembelea mababu mabibi hawa.
Mama mkwe kwema?
Wema za nyumbani.
Salama kabisa.
Jamani.
Bwana waingize kwanza wajukuu ndani. Bwana baba mkwe, karibu sana.
Ndio.
Kaa hapo kwanza. Haya, Tabia mwanangu kaa hapo. My wife naye kaa hapo. Kwanza habari za huko kwanza.
Baba mkwe bwana, mimi nashukuru. Lakini mimi ujio wangu nimemleta huyu mwanao.
Ndio? Ndio.
Huyu mwanao mimi bwana nimemchoka.
Tatizo nini?
Haiwezekani yeye anizalie watoto wa kike watupu. Nimeweka wa kwanza wa kike, nimeweka tena wa kike, nikaja kuweka tena, ananiletea tena wa kike.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa?
Sasa ndugu yangu,
Ndio.
mimi nimemchoka. Nimejitahidi, nimekula karanga wapi? Nimekula mpaka njugu mawe zile unazozijua wewe, natafuna mbichi kama nakula karanga mbichi hivi. Nipate angalau mtoto wa kiume, lakini wapi?
Baba.
Watu wakanishauri hivi, chukua basi mibono.
Ndio.
Mibono imejaa sana uwani kule. Tumia mibono. Changanya na asali, nachukua mibono, nachanganya na asali, nachukua na karanga, nakula mimi.
Baba.
Wanakuja wa kike. Sasa mimi nimechoka kwa sababu haiwezekani mimi naamka asubuhi eti na baba, baba, baba.
No, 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 no.
Sauti za kike tu. Mimi nataka muda mwingine niitwe baba. Bado unajua kweli nina kidume. Baba. Lakini baba mkwe huyo mwanao mimi nimekuachia, amenishinda.
Ndio. Baba, nataka nikuulize.
Ndio.
Hali kasusu ulitumia?
Mimi nimetumia mpaka ugoro. Unajua ile ugoro? Nimechukua ugoro nikachanganya na chai nikanywa mimi. Lakini wapi? Anakuja mtoto wa kike tu.
Nisikilize baba, nikwambie kwa makini.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ujue Mungu apangiwi.
Hata kama.
Ndio, umeelewa? Kwenye swala la watoto Mungu Bwana apangiwi. Hawe mtoto wa kike, hawe mtoto wa kiume, mtoto ni mtoto. Huyo mtoto wa kike ambaye unamdharau wewe ndio anakuwa kiongozi wa baadaye. Sasa leo unaniambia sijui mtoto wa kike simtaki, nataka mtoto wa kiume. Wewe umekuwa Mungu.
Ah bwana wewe.
Alafu isitoshe, nisikilize baba. Hicho ulichokifanya umekikosea. Kwa nini usimpeleke kwa kaka zake, kwa shemeji zako wewe?
Ndio, kweli kweli.
Unamleta hapa moja kwa moja, yaani matusi uliyofanya wewe.
Mimi nimemuona wapi?
Matusi unamletaje hapa nyumbani?
Katutukana. Kwa hiyo sisi ndio tumesababisha hayo.
Ndio. Huyo hapa mimi namwacha. Wewe kila siku anaangalia watoto wa kike.
Baba.
Mimi nataka niitwe baba, baba.
Kwani wewe hauitwi baba? Hao watoto wako nazo watoto.
Watoto wa kiume waniite mimi baba. So baba, baba. Baba.
No, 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 no.
Nataka baba. Yaani mimi naamka asubuhi na msuli wangu baba. Ndio nachotaka mimi. Kwa hiyo mzigo ndio nishauleta, simtaki tena.
Wewe baba.
Talaka tatu kabisa. Kuanzia leo sio mke wangu na kuacha talaka tatu.
Sawa basi, nguo zangu mume wangu, sasa mimi nguo zangu ziko.
Nitakuletea mwenyewe.
Mke wangu, sijawahi kuona upumbavu aliofanya huyu bwana kama leo. Yaani wewe Mungu unampangia watoto. Hii sijawahi kuiona.
Hii dunia inaenda wapi?
Yaani ingekuwa hivyo hata sisi tusingezaliwa.
Yaani mama, mimi laiti ningejua. Kama ningejua mimi singeolewa na huyu mwanaume. Nimechoka kweli.
Huyu mwanamume mshenzi.
Mshenzi kweli.
Yaani simuone tena hapa mpumbavu huyu.
Oh. Mwanangu, hebu tuingie ndani. Huu msiba kabisa mkubwa.
Jamani, jamani.
Haya mambo yapo.
Haya mambo yapo.